Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Msanii wa Bongo Flava, msanii kutokea pande za Konde Music Worldwide, hapa namzungumzia IBRA. Ni kwamba IBRA bwana ametoa shukrani zake baada ya kupata sapoti kutoka kwa mmoja kati ya masuperstar, mastylish na pia vile vile mmoja kati ya malikia wa Bongo Movie, hapa namzungumzia WOLPER. So kitu ambacho kimehappen ni kwamba bwana WOLPER alikuwa akisapoti kazi ya IBRA kupitia ukurasa wake wa Instagram, na swala hilo kiukweli lilimgusa IBRA na akatoa shukrani zake pale katika posti hiyo, ambapo IBRA ameandika kwamba mama yangu, akamtagi pale WOLPER Stylish, mama yangu mwenyewe amekubali mimi ni nani nipinge, asante kwa upendo wako. Akaweka pale emoji za shukrani, akaweka hashtag nani linki on my bio. Pia vile vile akaandika pale hashtag nimekubali. So hicho ni kitu ambacho IBRA ameposti kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa anatoa shukrani kwa support ambayo amepewa na WOLPER. Lakini ukikumbuka vizuri ni kwamba WOLPER alikuwa ameveshwa pete hivi karibuni na Chidi Design, na ndoa yao, yani huo uhusiano wao umedumu ndani ya siku 6, yani ni kama vile siku kama 4 hivi, and then baada tu ya kuvalishwa pete imepita siku kama 2 wakaachana, na hizo habari alizitangaza yeye mwenyewe Chidi Design. So baada ya hilo kutokea ndo kwamba na hili hapa nalo likafuatia swala zima la IBRA kutoa shukrani zake kwa WOLPER, ambapo sasa Harmonize akaingilia kati kwa sababu kwa kipindi hicho WOLPER alikuwa ndio kama vile ametoka katika mahusiano na Chidi Design, it means kwamba yuko single. So kutokana na hilo basi ni kwamba Harmonize akaja aka replay pale akaandika kwamba mtoto yupo single huyo, achana na mambo yako na mambo za mama, unajichelewesha mdogo wangu. Akamtagi pale IBRA, alafu akaandika pale kaachika, chukua nafasi hiyo. So hicho ndo kitu ambacho Harmonize ameki replay kwa IBRA kwamba aache kujichelewesha na hizo habari za kumuita WOLPER mama kwa sababu ameachika WOLPER na Chidi Design. Kwa hiyo akawa anamshauri pale kwamba IBRA achukue hiyo nafasi. Hii ni kama mara ya pili hivi Harmonize akiwa anamsisitiza IBRA aingie katika dating na hawa wasichana ambao ni famous na vitu vingine kama hivyo, kwa sababu mara ya kwanza ninakumbuka ni kwamba katika kipindi cha Friday Night Live alishawahi kumshauri pia kwamba bwana, watoto wazuri sasa hivi wanakutazama. Alimwambia hivyo live, akamwambia kwamba bwana IBRA sasa hivi watoto wazuri wanamtazama, kwa hiyo ni yeye mwenyewe tu kuchukua au kuchangamkia hizo nafasi. So hicho ndio kitu ambacho kime happen. So inaonyesha kabisa kwamba Konde Music kama vile sasa hivi wanataka kumexpose kidogo IBRA katika hizi drama ambazo zinaendelea mitandaoni, hususan za kudate na mastaa na vitu vingine kama hivyo, kwa ajili ya kuhakikisha kwamba jamaa anaongelewa every day, na hiyo itaboost career yake. Je, hilo swala unalizungumziaje ukiwa kama mdau wa muziki? Dondosha maoni yako katika comment section, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu ili usipitwe na update nyingine kibao. Mimi naitwa Pablo Montana, your boy is out.